Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Tuimbe ea, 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 ea. Tuimbe ea, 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 ea. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu ni mshindi, ni mshindi Yesu. Yesu ni mshindi. Yesu okoa, Yesu okoa, Yesu okoa. Imba kwa sauti. Yesu jemedali, Yesu jemedali, Yesu jemedali. Ah, Yesu kiongozi mwema, Yesu kiongozi, Yesu kiongozi. Ah, tuimbe. Yeah, yeah, yeah. Tuimbe. Yeah, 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 yeah. Ah, tucheze.
Cheza. Wiggle, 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 wiggle. Twende, everybody. Say, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Toa sauti yako. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, we Mungu pamoja nasi. Oh, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Aya, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. We Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Aya, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe. Nyanyua tu mikono yako juu namna hii. Liinuliwe, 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 liabudiwe. Tunaliabudu jina lako Bwana. Liabudiwe, liabudiwe, liinuliwe, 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 liinuliwe. Nisikie vigelegele. Twende sasa namna hiyo, kwa mara ya mwisho. Twende, twende. Wakina mama waliokuja na vigelegele, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe. Nyanyua tu mikono yako juu. Liinuliwe, liinuliwe, liinuliwe. Hey. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na neema, na neema tele.
Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Bwana, kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na neema, na neema tele. Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio, imba kwa kumaanisha, Bwana, kama sio remasa ya mosikadamos. Bwana umejaa emasaka ya bote remasika tarabos. Bwana umejaa na neema, kama sio ningekuwa wapi? Bwana, kama sio ningekuwa wapi? Bwana umejaa na neema, Bwana umejaa na neema. Bwana, kama sio risaka ya moketarabas. Bwana, kama sio ningeitwa nani mimi? Bwana umejaa na neema, Bwana umejaa remo, e Bwana umejaa, yeah. Bwana umejaa. Tengeneza connection na Bwana. Bwana umejaa remo shakaya, iko nguvu mahali hapa. We Bwana umejaa yamo.
Kiwango cha juu sana cha mamlaka itokanayo na neno la Mungu na moto wa Roho Mtakatifu kumshambulia shetani na majeshi yake. Na ukihitaji ushindi, yani ukihitaji ushindi wa moja kwa moja, lazima haya maombi uyafanye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba hapa ni makao mapya. Bwana asifiwe. Na nadhani jana ndo siku ya kwanza ya kuwepo katikati ya wiki na leo na tunavyoendelea. Nikakwambia kila eneo unaloliona kwenye ulimwengu wa roho ni eneo ambalo limemilikiwa. Kila eneo limemilikiwa na kila eneo lina utawala wake kwenye ulimwengu wa roho. Tulikuwepo Zogowali, tukaomba sana, Mungu akafungua njia. Hata kama watu walisema kwamba hapa hapawezekani, watafunga kanisa na vitu kama hivyo, lakini Mungu alitusaidia sisi, hatujawa miongoni yani rekodi yetu haisomi miongoni mwa wale walioshindwa huduma Zogowali. Sema amina. Tumeondoka kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini kilichotufanya tuondoke kwa utukufu wa Mungu na tushinde, tuifute ile historia ya watu ambao wanaingia Zogowali wanashindwa, ni kwa sababu tuliwekeza kwenye maombi. Ndio maana Bwana alisema tuwe na siku 21 za kuhakikisha ili anga la Rubakaya, anga la Chanika tunaliweka sawa, ili yale mafuriko yaliyokuwa kule yawe hapa zaidi ya pale. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Andiko letu kuu ambalo sitafafanua yote, andiko letu kuu ambalo tulilitumia ilikuwa ni Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sasa kuna vitu vichache nilivitaja ambavyo nataka nikutajie kwa haraka, ambavyo jinsi ya kuomba maombi haya. Nilikwambia kuna jinsi ambavyo unatakiwa yaombe. Lakini kabla ya kuomba maombi haya lazima sharti mtu awe ameokoka. Nishawahi kukufundisha nikasema usimchokoze shetani kama una nguvu. Amen. Usifanyeje? Usimchokoze shetani kama una nguvu. Nilikwambia watoto 7 sijui wangapi wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Skewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakamsikia Paulo anahubiri, anatoa mapepo, wakashawishika, wakapenda, wakaona hata sisi tunaweza. Biblia inasema siku moja wakakutana na yule kijana aliyekuwa na pepo, wakamwambia tunakuapisha kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Pepo likawauliza, Paulo namjua, Yesu namjua, ninyi ni wakina nani? Unapokemea pepo, unapoamua kufanya vita na nguvu za giza, hakikisha unaye Yesu ndani yako amekaa vizuri. Sawa sawa, eh? Kwa sababu mashetani unapotaja jina la Yesu yanaangalia moja kwa moja ndani yako. Je, huyu unayemsema unamsema kinywani au yumo moyoni? Kwa hiyo sasa nikasema hii vita unapoanza haya maombi ya kushindana, lazima uwe ni mtu ambaye umeokoka na umempa Yesu maisha. Bwana asifiwe sana. Tunatumia kitabu cha Bishop Gwajima. Hata wewe ukitaka unaweza ukaenda ukakinunua. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu maarifa, Biblia inasema apendaye mafundisho anapenda, apendaye maarifa anapenda mafundisho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeona vitatufaa kwenye hiki kitabu, ndio maana tunakitumia mpaka hapo tutakapokomea, ndio tutaanza masomo mengine. Ila sasa hivi lazima tuombe kwa kutumia mwongozo huu. Sasa jinsi ya kuomba maombi ya kushindana, tapita haraka, naomba usikilize kwa sababu sijui kama utaandika. Haya maombi ya kushindana huwezi ukayaomba kama usipige magoti. Amen. Nilikwambia huwezi ukawa unapigana ngumi na mtu alafu wewe umepiga magoti au umekaa. Utapigwa vizuri sana. Kwa hiyo usikae chini, ndio maana inaitwa kushindana. Wanaoshindana wanakuwa ni watu ambao wamesimama imara na wanafanya movement ili wapate kushinda. Lakini namba 2, nilisema lazima usimame na ujiandae kama askari. Askari anapokuwa anaenda vitani, mimi nilibahatika nikapita JKT. Askari kama mnaiendea shughuli fulani, huwezi kafika sehemu tu huko kizembezembe. Yaani huwezi ukafanya maombi ya kushindana wakati mkono mmoja umeweka kiunoni, au unakula kucha, au unaomba unajichokonoa chokonoa, unajikuna kuna. Shetani huwezi kumshinda. Lazima usimame kama askari. Sema amina. Ndio maana kuna zoezi moja jeshini linaitwa zoezi la ukakamavu. Mnapimwa ustahimilifu. Wanasema mguu pande tap. Wakati huo umeshika silaha iko hapa. Bwana asifiwe sana. Utasimama mpaka wengine ambao wana stamina, mnashangaa mtu anadondoka kama ana pepo. Kwa sababu ukikaa hivi damu kuna namna ambavyo hai circulate, haitembei katika mwili. Mguu sawa, pap, hapo umepumua kidogo. Mguu pande, pap. Wanapima ustahimilifu kwamba je, huyu mtu anaweza akasimama kwa muda gani? Kwa hiyo askari mwema, sisi ni maaskari wa jeshi la Bwana. Sema amina. Biblia inatutambulisha hivyo. Kwa hiyo wakati unapojipanga, jipange vizuri kama askari. Acha kujikorokocha, acha kushika simu, acha kufanya chochote, acha kufanya movement za kutoka nje, za kwenda kwenda nje. Unasimama kama askari. Unajua waga nawaza kwamba kama maaskari wapo vitani hivi, anaweza akapata muda kwamba ngoja nikojoe. Anasikia risasi inapita hapa, atasema ngoja nivue suruali nikojoe. Inawezekana? Na kuuliza, inawezekana? Mtu mwingine alijiuliza akasema, hivi wacheza mpira waga wanakojoa wapi? Kwa sababu wapo kwenye mashindano. Wewe ulishawahi kuona mcheza mpira ndani ya dakika 90 anasema refa samani, ngoja nikakojoe kwanza narudi? Inawezekana? Bwana asifiwe sana. Atacheza dakika 45 zitaisha, wanapokwenda vyumbani atakojoa, atarudi tena upya. Kwa hiyo hata sisi tunapoingia kwenye haya maombi lazima uwe ni shujaa, usimame imara katika jina la Yesu. Amina. Lakini nilisema haya maombi lazima kabla ya kuyaanza unajifunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Na baada ya kuyaomba unajifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Unafunika ndugu zako, familia yako, nyumba yako. Kwa maana tunapopiga haya maombi hatupigani na watu wadogo wadogo. Tunashughulika na yule mkubwa ambaye anaachilia nguvu kwa hao wadogo. Kwa hiyo tunamshughulikia shetani kuanzia kwenye ngazi ya juu mpaka chini. Ndio maana maombi ya kushindana tunasema tunashughulika na kiini, chanzo cha tatizo. Ndio maana watu wengi wanarudiwa na matatizo. Unamwombea, mapepo yanaondoka, yanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu hajashughulika na chanzo. Ukitaka tatizo likuachilie, lazima ushughulike na chanzo cha tatizo. Ukikata mti matawi unaota tena, ila ukikata mizizi hauwezi ukaota tena. Ndio maana nimesema baada ya maombi ya siku 21 mtaanza kuona namna ambavyo tutastawi, kanisa litaongezeka, hata maisha yako binafsi wewe ambao unashiriki yatabadilishwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuendelee. Simama hapo ulipo. Yanatosha hayo, hatusemi mengi kwa sababu hapa kilichotuleta hapa ni kazi. Jana tumeshughulika, tumepiga ukungu wa kipepo, tumefunga mapepo yote yanayozuia maombi, tumeita damu ya Yesu, tumeruhusu malaika wa vita. Sasa kuna maombi kadha wa kadha ambayo tutakwenda nayo, maombi kama matano, dakika chache lakini za moto. Saa ngapi? Dakika 5. 15. Tuna nusu saa ya kuomba. Sema amina. Itumie nusu saa. Mwingine ameshaanza kutoka nje huyo. Itumie nusu saa ipasavyo. Sema amina. Sema Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika familia yangu, nafunika kazi zangu, nafunika biashara zangu, nafunika uzao wangu, nafunika madhabahu yako kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, ninaomba ninapoingia kwenye haya maombi, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Chochote kile ambacho Bwana kimenifanya nikukosee, naomba unisamehe. Yawezekana nimetazama, yawezekana nimetafakari, yawezekana nafasi ya kuzuia maombi yangu. Anza kuomba rehema kwa dakika 2-3 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakuja mbele zako ikiwa ni siku ya tatu ya kufunga na kuomba. Ninaomba Bwana utusamee. Ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyeko hapa na asiyekuwa hapa. Ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzao, watoto, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu. Yawezekana Bwana kuna namna ambavyo hatujaenda sawa na mapenzi yako. Kwa maana hiyo ninaomba Yesu utusamee, takasa maisha yetu jioni ya leo. Bwana, Daudi akasema nitakase kwa hisopo nami nitakuwa safi, lakini akaenda mbali akasema, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili na wingi wa rehema zako. Akasema Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Nami Bwana Yesu ni kama Bwana tumeanguka, tunaomba tuinue tena. Naomba Roho wako Mtakatifu asiondoke kwenye madhabahu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu, umetusamee, umesikia maombi yetu. Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya rehema na msamaha ambao umeuomba kabla ya kwenda kwenye ombi lingine, kwa jina la Yesu. Bwana asante, tunakushukuru kwa maana tunajua umetusamee kwa damu ya Yesu, na dhambi yetu haitakumbukwa, na dhambi yetu haitakumbukwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa nguvu zako, Baba asante kwa kutupa nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninavunja vunja vipande vipande TV zote za kipepo, mitandao yote ya shetani, simu zote za kipepo, rada zote za kipepo, dishi zote za kipepo, ninavunja kwa jina la Yesu. Kamera za kipepo ninavunja kwa jina la Yesu. Redio za kipepo ninazivunja kwa jina la Yesu, ambazo zinapenyeza taarifa zangu ili nionekane, ili nisikike, ili nijulikane niko wapi. Ninavunja mitandao yote, ninavunja mitandao yote, ninavunja mitandao yote, ninavunja mitandao yote. Anza kuvunja kwa jina la Yesu. Anza kupasua pasua hizo TV zao kwa jina la Yesu. Ninakemea hayo mapepo yanayotuotea, yako mapepo yanayotuchunguza, ndio maana hatua zetu hazisongi mbele. Kemea hayo Pepo kwa damu ya Yesu, haribu mitandao yao, piga intaneti zao kwa jina la Yesu, na vunja vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo, na tuma moto, maana unasema neno lako ni moto, neno lako ni moto, neno lako ni moto, lina nguvu Bwana ya kutenganisha vipande vipande. Shindana kama askari, piga kwa damu ya Yesu, vunja mitandao yote kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hizo rada za kichawi ambazo unasomeka, kamata kwa jina la Yesu, pasua kwa jina la Yesu. Ramashakaraba, rakashakatapa, rakashakatapa, ninaita moto juu ya rada hizo, napiga Bwana wanaoendesha hiyo mitambo ya kichawi, wanaoendesha hiyo mitambo ya kiroho, ninasambaratisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaamuru moto Bwana, ninaamuru moto Bwana, ninaamuru moto Bwana, ninaamuru moto Bwana, ukasambae Bwana kwenye anga hili, kwenye anga hili, anga la Chanika, kwa jina za Bwana sababisha mambo yatokee vibaya kwa jina la Yesu. Yeramashakaraba, hiyo mitandao inayosoma kanisa letu, hiyo mitandao inayosoma madhabahu yetu, hiyo mitandao inayosoma jina la watumishi, ninaikamata kwa jina la Yesu. Ninatoa majina yetu, majina ya washirika ninayatoa kwa jina la Yesu, kwa moto Bwana, kwa moto Bwana. Kila kamera za kichawi, CCTV kamera za giza ambazo Bwana Yesu zilitegeshwa kwenye anga hili, anga la Rubakaya, anga la Chanika, anga la Dar es Salaam, zikasema ya kwamba hatutasogea, hatutaongezeka, watu wataokolewa, watu watasikiliza Yesu, kanisa litatawanyika. Ninatangaza kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaharibu hizo nguvu zote, ninapiga hizo roho zote kwa damu ya Yesu. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto kwa damu ya Mwana Kondoo, achilia kuzimu kwa jina la Yesu. Hiyo mitambo yenu ninaikatakata, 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 piga kwa jina la Yesu, sambaratisha kwa damu ya Mwana Kondoo. Rakatakaraba Rikamandaraba sakaraba rikaramandaraba, kwa maana imeandikwa kwenye Isaya 54 ule mstari 17, kila silaha itakayofanyika juu yangu oria masaka haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako ora masaka katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Ninasimama juu ya neno hili na ninazilani silaha zako zote shetani ulizozifanya dhidi yangu, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Piga hizo silaha za kichawi anazozitumia. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni umaskini, yawezekana ni kosa amani. Hizo silaha za kipepo, yawezekana ni dhambi zinakuotea. Hizo silaha za kipepo, angusha silaha hizo, piga silaha hizo, angusha kwa damu ya Yesu. Ninaziangusha silaha zao, hazitawezekana wala hazitafanikiwa. Ninazipiga kwa damu ya Yesu, ninaziangamiza kwa damu ya Yesu. Silaha ya kwanza mpaka ile ya mwisho kwa idadi yenu, piga kwa jina la Yesu. Ninapiga kwa damu ya Yesu, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa giza, pigwa giza. Rakatakapaka ramasakataka rakasakatapa. Washa moto kwa damu ya Yesu, washa moto kwa jina la Yesu. Waliokushikilia lazima waachilie, wanaosema utaenda lazima kuachilia kwa jina la Yesu. Wale ambao wamezoea kukuonea, tunawaleta madhabahuni kwa Bwana, tunashughulika nao kwa damu ya Yesu. Wale watesi kwa damu ya Yesu, e Bwana shughulika nao kwa jina la Yesu. Yawezekana Yesu, iko historia katika ile eneo, wako waliopita wakashindwa, lakini Bwana GIC haitashindwa, hata mimi sitashindwa, hata mshirika huyo hatashindwa. Rikamandarabashakaraba, rikamandarabashakaraba, hatutashindwa Bwana, hatutashindwa Jehova. Tunavuka mipaka yao, tunavuka mistari yao, tunatangaza kwa jina la Yesu. Rakashakatakapa, rikashakatakapa, piga kwa damu ya Yesu. Omba ukimaanisha, liko jambo linatokea, liko jambo linatokea, liko jambo linatokea, liko jambo linatokea, liko jambo linatokea. Rakasakatapa, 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 rakasakatapa. Piga maombi kwa jina la Yesu. Oria mama mama mama, oria mama mama mama, oria mama mama mama, oria mama mama mama, oria mama mama mama. Rakasakatapa. Rikamando, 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 rakasaka, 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 rimasaka, rikapakata, ramasakata, rikabaramanda, rikaramaramanda, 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 kwenye hili eneo, rabasakaba, rabasakaba, ramasakaba, ribaka lingine. Bwana Tutazame watoto wako kutoka kwenye madhabahu yako, tutazame watoto wako. Ora mama mama, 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 rakatakatakata, ramasakatakapa, rakasakatakapa, ramasakatakapa, rakasakatakapa, ramasakatakapa, ramasakatakapa, ra riakataka, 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 riakatakata. Tunaangusha kwa damu ya Yesu hizo rada zao, tunaangusha kwa damu ya Yesu hiyo minara yao, naangusha kwa damu ya Yesu hiyo mitandao yao, kwa damu ya Yesu inaharibiwa. Jioni ya leo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, kila nguvu za giza zinazosimama kuchungulia huduma hii ninaziangusha kwa jina la Yesu. Padaramasaka, oramasakatapa, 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 rakatakata, rar, ria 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 ria, riamanda raba, rianda rababa, rianda rababa, rianda rababa, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Oriamanda rababa. Katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Sema amen. Katika jina la Yesu tumeomba. Haitoshi, shetani hajasikia. Katika jina la Yesu wana Mungu tumeomba. Sema, ninakukemea wewe shetani, ninakwenda kinyume chako kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shetani, ninakushinda, ninaukanyaga ufalme wako, ninakunyang'anya kila kilicho changu, ninakuamuru viachie vitu vyangu katika jina la Yesu. Mimi ni balozi wa Bwana Yesu, mimi ni masihi wa Bwana, na Bwana Yesu Kristo amenipa amri na nguvu na mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, na nguvu zako zote za shetani hazitanishinda, hazitanishinda. Malaika wa Bwana wananizunguka na hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yangu ambayo itafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu nitahukumu kuwa makosa kwa jina la Yesu. Nisikilize wewe shetani, nisikilize wewe mchawi, nisikilize wewe mganga, nisikilize wewe mizimu, nisikilize wewe mapepo. Mimi ni captain wa jeshi la Bwana. Ninasikiliza amri toka kwa amiri jeshi mkuu wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye vyote viliumbwa na yeye. Ninakuamuru uame kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yako yote uliyoifanya dhidi yangu, ninazikamia na kuzifunga na kuzitoa nje roho zote. Shetani, achilia kanisa, kila roho ya kipepo achilia Chanika kwa damu ya Yesu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu kuwateketeza wote popote pale mlipojificha, angani, nchini, baharini. Ninaitumia damu ya Yesu Kristo kwa damu mwana kondoo. Anza kuamuru sasa, anza kuamuru sasa, anza kutuma moto ukaunguze kazi zote. Anza kuamuru hayo mashetani yaliyotumwa juu yako, hizo roho zote zinazotenda kazi, hizo roho zote kwenye anga la Chanika, ninazikemea, ninazikamata hizo roho zote, ninaziamuru kwa damu ya Yesu. Omba kama utaomba tena kwa jina la Yesu. Hizo roho tunazikamata, hizo roho za kutokuendelea, hizo roho za umaskini, hizo roho za watu kurudi nyuma, hizo roho za kutokustawi, makanisa yanadumaa, tunakataa. Wana wa jeshi tunakataa mahali hapa, hatutadumaa, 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 hatutadumaa. Huduma zetu hazitadumaa, biashara zetu hazitadumaa, oramashakatapa, kazi zetu hazitadumaa. Nami Bwana ninatangaza hazitadumaa, utumishi wangu hautadumaa, utumishi wangu hautadumaa, utaendelea. Oramasaka, sio tu Chanika, bali Dar es Salaam, hata Tanzania, hata Afrika, hata Ulaya, hata Asia, tutaendelea kwa damu ya Yesu. Zitadumaa hiyo roho ya udumavu iliyo juu ya Chanika, hiyo roho ya udumavu iliyo juu ya Chanika, ninaikemea, ninaifukuza, ninaikataa kwenye madhabahu, ninaiapisha kwa damu ya Yesu. Toka roho ya udumavu, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia roho ya udumavu, ninakukemea roho ya udumavu, ninakutoa roho ya udumavu, ninaachilia moto juu ya roho ya udumavu, juu ya roho kutokuendelea. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya udumavu Ofisini waokolewe. Achia, achia, achia roho ya udumavu. Rakatakarabakanda, rakatakarabakanda, rakatakatakata, rakatakatakata. Ninakataa roho ya udumavu, roho ya udumavu toka, roho ya udumavu toka, roho ya udumavu toka, roho ya udumavu toka, toka nje, toka, achilia. Rakatakapa, kataro ya udumavu, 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 kataro ya udumavu. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Hautadumaa, utaendelea mama, hautakaa hivyo ulivyo. Yesu anakubadilisha kwa damu ya mwana kondoo. Rakashaka ramashakaraba rikandarabakata rikandanamakaita riandanamasaka riandanamakataba rakatakapa rakatakapa ramasaka rikatakapa rakatakapa. Omba kwa jina la Yesu, omba vizuri, omba ukimaanisha, omba kama askari, omba kama ambaye tunaye Bwana aliye anayetushindia vita. Maana Biblia inasema sisi ni washindi zaidi ya washindi, tunashinda kabla ya kushinda, hata kabla hatujawa mahali hapa Bwana alishakutushindia. Tunatangaza ushindi Bwana, hatutakuwa kama wao, hatutadumaa kama wao, hatutalia njaa kama wao, hatutarudi nyuma kama wao, hatutaanguka kama wao, kwa damu ya Yesu. Rakatakapa rakashakataka rakatakapakata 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 rakasakaka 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 ramasakata rakatakapa rakasakata rakatakapa rakasakatapa. Washamata rimasaka, kuzimu inasikia washamata yakatarabababa ra ra rakatakatakata rakatakatakata rakatakatakata. It is enough. Imetosha Bwana, imetosha Bwana, imetosha Mfalme, imetosha Jehova, imetosha kimbilio. Kwa damu ya Yesu ninasema Chanika Bwana inakwenda kustawi, kanisa hili linakwenda kustawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tutastawi, hata kama wamezuia, hata kama wanaroga, hata kama wanapinga, hata kama hawataki, ninasema tunastawi, tunastawi. Rakataka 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 rakasakataka rakasakatakapa. Tunachemsha moto, tunachemsha kwenye rasakatapa rimakatakapa rakasakatapa. Omba kwa jina la Yesu, omba ukimaanisha yako mambo yanatokea. Rikatakaparaba rikasakata rakasakata rakatakapara rakasakatapa rakasakatapa rakasakatapa. Tunapenya Bwana, moto wako unapenya mpaka kule kuzimu, moto wako unapenya mpaka kwa mapepo, moto wako unapenya mpaka kwa majini, moto wako unapenya kwa damu ya Yesu. Rakatakaka rakatakapa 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 ya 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 rakatakata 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo tena tumeomba. Sema amina tena. Bado maombi mawili au matatu tumalize. Sema, ninazikemea, ninazifunga na kuziharibu falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru moto wa Mtakatifu kuwateketeza wote katika jina la Yesu. Ninawafunga wachawi wote wa Chanika, ninawafunga wachawi wote wa Dar es Salaam, ninayafunga majini yote ya Chanika, ninayafunga majini yote ya Dar es Salaam, ninafunga mizimu yote ya Zogowali, ninafunga mizimu yote ya Rubakaya na majini bahari, wakuu wa giza, roho wa udhaifu na roho chafu zote zilizo chini ya maisha yangu, zilizo chini ya maisha ya washirika na maendeleo yetu, katika jina la Yesu ninawatupa wote kuzimu, ninawafungia katika jina la Yesu, katika giza la milele, hata siku ya hukumu ya Bwana, wala msiinuke tena. Anza kufunga hayo maroho, anza kupiga maroho ya uzembe, hata kupiga mapepo ya udhaifu yanayoingia ndani ya watu, yanayowekea udhaifu, yanawaletea sababu, hayataki wafunguliwe, hayataki wafunguliwe. Rakatakapa, ninafunga wa mapepo wachafu, wapepo wachafu ninawafunga kwa damu ya Yesu, msitende kazi, ninawafunga kwa jina la Yesu, hamtainuka tena. Enyi Mashetani wa mahali hapa, mashetani orabashakatapa oriamandarabasaka, mnaotenda kazi ninawafunga kwa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Tunawafunga hao mapepo, tunawafunga hao mapepo, tunawafunga hao mapepo, tunawafunga hao mapepo, tunawafunga hao mapepo. Rakashakatapa, rakasakatapa, ramashakatapa, inaramasakatapa, inaramasakatapa. Piga maombi kwa jina la Yesu. Funga kila mashetani, funga kila mapepo, funga kila majini, funga kila mizimu inayozuia maisha yako yasiendelee mbele, inayozuia oh ramashakatapa, ramashakatekere rikanda mama mama rakatakapakata. Na ninafunga Bwana, nafunga mapepo, nafunga mizimu inayozuia Bwana kazi yako isisimame, inazuia Bwana oria masakatapa, oria mandara masaka, oria mandara makatapa, indana masakatapa, indana makataraba, rakatakata, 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 rakatakata. Ninafunga, nafunga, ninafunga, nafunga, nafunga, nafunga kwa damu ya Yesu. Ninafunga mashetani, ninafunga mapepo, ninafunga mizimu, ninafunga majini, ninafunga wachawi, ninafunga waganga, ninafunga washirikina, ninawaseta kuzimu chini ya mamlaka ya Bwana mpaka siku ya hukumu. Ninachoma kazi zenu, ninachoma tunguli zenu, ninachoma manuizo yenu, ninachoma maneno yenu kwa jina la Yesu. Kila uchawi wowote, uchawi wa njia panda, uchawi wa makaburini, uchawi wa chini ya mti, uchawi wa angani, ninaukamata kwa jina la Yesu. Uchawi wa milimani ninaupiga kwa jina la Yesu, ninauharibu kwa jina la Yesu, ninasema Yesu wa damu na kondoo. Ninatuma nguvu yako, ninatuma neema yako, ninatuma uwezo wako wa mamlaka ya jina la Yesu. Ninateketeza kila ufalme wa shetani, ninateketeza kila ufalme wa giza, ninang'oa hayo mapando yote ambayo hajapanda Baba yetu mbinguni, kwa maana imeandikwa yatang'olewa. Damu ya Yesu Kristo. Ninatuma moto wako, ninatuma moto wako, ninatuma moto wako, ninatuma moto wako, ninatuma moto wako ukatembee Bwana kila kona Jehova, katika anga la Chanika, katika anga la Rubika, katika anga la Dar es Salaam, wa damu na kondoo, hayo mara ya uzito, hata ibada kwa jina la Yesu ninayakamata hayo maro, ninayapiga kwa jina la Yesu. Achilia kwa moto, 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 achilia kwa moto. Rakatakapa, rakasakata, rikamanda basaka, inaramasakapa, inarabakatapa. Ninapiga hizo roho zote za kuahirisha, roho za kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Ninatuma moto wa damu na kondoo, wa damu na kondoo, wa damu na kondoo. Rakarabarabara Rikamandarabasakaraba, rikamandurubusandaba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa dakika kwa jina la Yesu. Riamandaraba, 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 ribabarabaraba, ribabarababa, rimbarabababa, rimbarabababa, rimbaba, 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 rikarabarababa, rikasakaraba. Kwa damu ya Yesu tunapasua mwamba, mwamba toa maji kwa jina la Yesu. Rikasakatapa, rikamandaraba. Ninafuta, ninafuta kwa damu na kondoo katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema ninafuta na kuharibu kila maneno, maneno yote mabaya niliyowahi kutamka ambayo shetani anayatumia dhidi yangu. Ninaungama na kutubu na kuyafuta maneno hayo popote pale alipo, angani au baharini, kwa damu ya Yesu. Ninaugeuza ukiri wangu mbaya na ulio kinyume na maagizo ya Mungu ili uwe ukiri mwema katika jina la Yesu aliye hai. Ninatumia damu ya Yesu kuyafuta maneno ya ukiri mbaya na kinyume katika jina la Yesu. Bwana, tunasimama mbele zako, tunaomba juu ya kanisa hili, tunaomba juu ya anga hili kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna maneno yaliyotamkwa kwenye hii ardhi, wakasema hakuna ambaye atakuja kufanikiwa, likikaa kanisa watatawanyika. Bwana, umetupa mahali hapa ili watu waokolewe, ili maisha yetu yabadilike. Anza kufuta kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye ardhi, yaliyotamkwa kwenye ardhi, yaliyotamkwa kwenye anga, ambayo wanatunyoshia vidole, wanayasema, wanasema tutaona. Bwana Yesu, ninafuta kila neno, neno lote la uovu ninalifuta kwa jina la Yesu. Lile neno ambalo limeandikwa wakasema tutaona kama wataendelea, tutaona kama watajaa, tutaona kama watafanikiwa. Bwana, Wewe ni nguvu yetu, tunakuamini wewe, tunakupenda wewe, tunakutumikia wewe, na kuna ambacho tumekipata bila wewe. Arabasaka, kiwanja umetupa, kila kitu umetupa. Kwa maana hiyo Bwana, ninasimama kwa ujasiri kutangaza hayo maneno yote, hayo maneno machafu ambayo wamenena hayatatimia, ninayafuta. E Bwana Yesu, naomba utende jambo ili watu wajue ya kwamba Bwana upo. Wa damu mwana kondoo, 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 wa damu mwana kondoo. Futa hayo maneno kwa dakika mbili, futa kabisa kila neno la kuzimu, kila neno la giza, kila neno la shetani ambayo amelitamka juu ya maisha haya, juu ya huduma. Wa damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, maneno yote machafu futika, maneno ya kushindwa futika kwa jina la Yesu. Ninafuta kila maneno, maneno yote ninayafuta kwa jina la Yesu. Oramasakata, oramasakatapa, oramasakatapa, oramasakata, rakatakataka, rakatakataka, raba, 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 rimba, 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 raba, raba, ribakatapa, rikatakapa, karabasaka, rikamandorobasa, rikaramandorobasa. Katika jina la Yesu aliye tumeomba. Twende ombi la mwisho, sema kwa jina la Yesu, ninaamuru baraka za kusini, baraka za kaskazini, baraka za magharibi, baraka za mashariki zije, zije, zije kwa jina la Yesu. Ninaita baraka zangu popote zilipo. Yule aliyebeba baraka yangu, yule aliyepewa na Bwana niletee, ninamuita kwa jina la Yesu popote alipo, njoo kwa jina la Yesu. Ninaiagiza hii sauti, agiza hii sauti uisikie, uisikie kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umepewa maagizo juu ya maisha yangu, ninakuagiza njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaita watu kutoka kila upande, kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kusini, kaskazini. Ewe mwanamke, njoo madhabahuni. Enyi wanaume, njoo madhabahuni. Enyi vijana wa kike, enyi vijana wa kiume, njoo madhabahuni. Ita watu sasa, anza kuita watu, anza kutoa mwaliko kwenye ulimwengu wa roho. Agiza malaika wazunguke, agiza malaika wazunguke. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wapeleke habari njema kama ambavyo walimpelekea Mariamu habari njema. Malaika Gabrieli akaende kila nyumba, kila kona, kila ofisi, kila nyumba, akaite watu, akawaeleze habari za mahali hapa, maana Bwana asipotutambulisha hatuwezi kujitambulisha. Ninaomba Yesu tutambulishe watoto wako wa Chanika, watu wajue ya kwamba Chanika wako watu wanaokutafuta, wako watu wanaokuhubiri, wako watu wanaokutumikia. Bwana Yesu, ninaita oramasaka, ninaagiza au malaika waende mpaka Temeke, waende mpaka Ilala, waende mpaka Ubungo, waende mpaka Kinondoni, mpaka Pwani, popote pale Bwana, Mbagala yote, Gongo la Mboto yote, tunawaita Kinyerezi, tunawaita Mbezi, tunawaita Madare, tunawaita Tegeta, tunawaita Goba na Bunju, tunawaita Ubungo Mwenge, tunawaita Kawe, tunawaita Kinondoni Mikocheni, tunawaita Ubungo Bwana, tunawaita rakatakatakata, ita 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 watu wa Kigamboni, ita kila sehemu, ita kwa jina la Yesu, ita wapafahamu, ita kwa jina la Yesu, maana kuna watu ambao wamezuiliwa ili wasije, wanasikia, wanatamani kufika, lakini shetani anawazuia. Tunawaita kwa jina la Yesu, ita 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 kwa jina la Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita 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 kwa jina la Yesu, ita, tunamalizia, ita kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Sikiliza aramashaka kwenye ulimwengu wa roho, ninaagiza sauti Bwana, waisikie sauti, waisikie sauti, waisikie sauti, waisikie sauti, waisikie sauti. Rakatakaraba, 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 wanaisikia, wanaisikia. Oria mama mama mama, ni sauti ya mtu aliye nyikani, inawaita, inawaita, inaita wote, inaita wapagani, inawaita wenye dhambi, inawaita matajiri, inawaita maskini, inawaita wasomi. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Rakatakatakapa rekesheketekeperebakata, katika jina la Yesu aliye tumeomba.
Katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Ninaomba ulinzi. Nafunga roho za visasi na mashambulizi. Kuzimu hautanigusa. Mashetani hamtanigusa. Mashambulizi hamtanigusa. Sintavamiwa usiku nimelala. Majinamizi hamna nafasi. Ndoto mbaya hamna nafasi. Ninafunga kila minara yote. Ninafunga kila giza. Ninafunga kila wanaoniotea kwa jina la Yesu. Bwana, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi niko salama, familia yangu iko salama, maisha yangu yako salama, afya yangu iko salama. Yesu, nipe nguvu nyingine ya siku ya kesho, nije na nguvu mpya ya kufunga na kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa watoto wako na wabariki. Naombea baraka na neema ambao wamefika na tumeomba pamoja nao. Yesu wabariki, wawezeshe katika jina la Yesu. Na aliyekuja na sadaka Bwana, naomba ukamtokee katika jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka na ushindi. Yesu akulinda, ongoza hatua zako popote utakapopita, Bwana aonekane juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Kristo Yesu ifunikayo watu ambao wanampenda ikakufunike katika jina la Yesu tumeomba.